Mtazamaji na msikilizaji, ni wakati mwingine na majira mengine haya, niko na vijana ambao walikuwa wametembelea kanisa la Malango ya Baraka Christian Center kutoa shukrani zao kwa sababu walikuwa na sherehe ya kufanya ya CASFETA wakaifanya na wamekuja kutoa shukrani. Lakini pia niliwasikia wakizungumza kwamba wameona upendo mkubwa katika kanisa hili, na yupo kaka hapa anasema, anakuambia wewe kwamba unaweza ukasogea katika kanisa hili popote ulipo, maana ni kanisa lenye watu wenye upendo kabisa. Kwa hiyo wewe kaka hapo unawaambiaje watu waje katika kanisa la Malango ya Baraka kwamba ni kanisa ambalo Mungu yupo na upendo wa kweli upo? Kwa hiyo unazungumziaje mchungaji wa Malango ya Baraka? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Andrew Joseph. Mimi ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Chanika iliyopo jirani na kanisa hili hapa. Wakati wa mwezi wa 10 tarehe 14 tulikuwa na mahafali pale shuleni ya dini. Kwa hiyo tulitafuta kanisa kuja kufanya maandalizi hayo. Mungu akatuonesha mahali hapa katika kanisa la Malango ya Baraka Christian Center. Mungu akatuongoza vyema, tukafika mahali hapa, tukakutana na mchungaji, tukaongea naye. Actually alituonesha upendo mkubwa tu, sababu alikubali kutusikiza shida yetu na hata baadhi ya ratiba za kanisani akaamua kuzivunja kwa ajili yetu na kutupatia sisi nafasi. Hivyo tunafanya maandalizi yetu vizuri na mahafali yetu ikafanikiwa. Na katika siku ya leo tarehe 26 mwezi huu wa 11 tumekuja kumtolea Mungu shukrani kwa upendo wa kanisa hili. Kwa kweli tumeona jinsi ambavyo mchungaji wa kanisa hili alivyokuwa ni mwema, ana upendo, pia anashauri na wengine pia wafike mahali hapa watapata ambacho anakihitaji. Kama mtu anahitaji hata sio tu kama la kwetu sisi, hata mahitaji mengine unaweza kukutana nayo hapa na mtumishi wa Mungu atakuhudumia vyema. Naam, yangu ni haya.
Amina. Amina. Kwa hiyo nimesikia mkisema kweli mchungaji ana upendo na waumini wa hapa wana upendo. Kwa hiyo hata wengine huko waje kwenye kanisa hili, ni watu wenye upendo kabisa, ni sifa kubwa. Na nyinyi ndicho kilichowavutia.
Ndio kweli.
Amina. Amina. Mungu akubariki.
Amen.
Lakini pia yupo kijana mwingine hapa naye anaweza kuzungumza. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Sasa wewe ni kijana kabisa, tena kijana mdogo. Halafu huko mashuleni kuna vijana ambao hawataki kuingia kwenye masuala ya dini ambayo ya Kipentekoste haya. Wanasema hapana, sisi huu ni ushamba tu. Sasa wewe imekuwaje kwaje umeingia na unaona kuna uzuri gani? Hebu niambie kwamba uko uliko kwa Yesu kuna uzuri au hakuna?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu, lakini pia niseme tu kwa Yesu hakunaga ubaya. Kwa Yesu ni kuzuri kuliko fahamu zetu. Mimi nilivutiwa sana na CASFETA kwa sababu kuna Mungu wa kweli.
Amina.
Palipo na Mungu wa kweli panavutia. Ukitaka kujua hapa kuna Mungu wa kweli, lazima pakuvutie. Ukiacha ushawishi wa mwanadamu, lakini kama sehemu pana Mungu wa kweli, kwa kuwa mwanadamu ni connection ya Mungu, utavutwa tu. Kwa hiyo mimi nilivutiwa na CASFETA kwa sababu kuna Mungu wa kweli. Ninachowashauri wanafunzi wenzangu kwamba Yesu wa kweli yupo na anatutengeneza sawa na vile apendavyo. Tuingie kwenye vipindi hivyo vya dini vya Kikristo vya dini ya Kipentekoste ambavyo vinatambulika kwa jina la CASFETA, kwa sababu humo ndo tunakuwa kiroho. Bwana anatufundisha vitu vingi katika namna nyingi vile tupendavyo. Kama ni unapenda kumtukuza Mungu kwa njia ya kupiga vyombo, kwa njia ya kuimba, kuinjilisha, kwa njia ya kuhubiri, huko ndiko Mungu anatutengeneza. Kwa hiyo nawashauri wanafunzi wenzangu, kwa sasa mimi nimemaliza kidato cha 4 na nitaendelea kumtumikia Mungu katika vipindi vya CASFETA huko na kuelekea form 5 na sehemu zingine. Nitaendelea kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu amenitengeneza. Ninachowashauri wamtafute Mungu huko, watafute huko kwenye CASFETA kwa sababu ndio Mungu wa kweli anapatikana.
Amina. Kwa hiyo wasione kama ni ushamba kuingia kwenye vipindi vya dini, ila yako manufaa mazuri, si ndio?
Yaani yako manufaa mazuri kabisa kwa sababu kuna Mungu wa kweli.
Amina, amina. Pia dada hapo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Shuleni waga kuna watoto wanakuwaga wachawi wachawi. Kwa hiyo wewe unawaambia nini wale ambao hawataki kumfuata Yesu na wao ni wanafunzi, alafu wanategemea watafaulu mitihani au watashinda masuala ya shule pamoja na jamii? Hao unawaambiaje kwamba usalama wa maisha yao upo wapi? Karibu.
Kwa Kwa hao wanafunzi ambao wanaamini mambo mengine hayo, kwa mimi naambia kwa Yesu ukiingia kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna upako. Na kwa wale wanafunzi ambao wanamhitaji Mungu katika CASFETA ama mashuleni pale, ukiingia CASFETA kwanza, Mungu kwanza anashuka kwamba pale kuna viongozi bora, kuna viongozi ambao wenye uwezo, wanakupa ile confidence ya kujiamini na kusema hapa Mungu yupo, na kutoa zile imani zile mbovu mbovu ambazo haziaminiki. Kwa mimi naambia wanafunzi wenzangu wamwamini Mungu yupo kupitia pale CASFETA Chanika Sekondari, naambia hivyo tu.
Amina, amina. Pia yuko dada mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, umependeza. Amina. Wewe je, unawaambiaje wanafunzi? Unawaambiaje wanafunzi ambao hawataki kuingia kwenye upande wa dini, upande wa imani ya Kristo, wanaona kama ni ushamba kuingia kwenye CASFETA? Leo hii mlikuwa na swala zuri kabisa ambalo mlikuwa mnamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na kama mwenzenu alivyotangulia kusema hapo awali, basi na wewe unawaambia nini vijana wenzako ambao hawataki kabisa kuingia kwenye CASFETA, haswa wanafunzi wakiona ushamba huu, wewe unawaambiaje?
Amina. Nancy kwa majina yangu, kwa majina naitwa Jacqueline Malopa, nimeokoka na nampenda Yesu.
Amina.
Watu wengi katika mashuleni walikuwa, yani tukiingia kwenye dini wanaona kama ni ushamba, wanaona kama tunapiga makelele, ila ninachowaambia kwamba yupo Mungu wa kweli, Mungu anayeweza, Mungu anayeokoa na Mungu anayejibu. Kwa hiyo ninachowaambia wajiunge, waokoke au wampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amina, amina, barikiwe. Ila kwa majina yako unaitwa nani?
Amen. Kwa majina anaitwa Samuel Rafael Sowo.
Amina.
Yes.
Amina. Kama kijana wa mwanzoni kabisa alitueleza kwamba walikuwa na mazoezi mazuri hapa ya CASFETA, na wewe kwenye baadhi ya vitu ukawaelekeza ukiwa ni mzoefu katika masuala ya muziki. Sasa kwa upande wa vijana, na wewe ukiwa ni kijana, kuna vijana ambao wako wanasikia, wengine wanatazama, hawaelewi kama wana vipaji vya kupiga muziki, vya kufanya mambo mbalimbali, afu wengine ni wanafunzi kabisa. Sasa hao vijana ambao ni wanafunzi na wengine sio wanafunzi, wataelewa vipi kama wana vipaji, hususan vijana wanafunzi? Wewe unawashauri vipi hao vijana?
Cha kwanza kabisa ambacho ninapenda kushauri, nataka kwamba mtu yeyote ambaye anakuwa na kipaji au kipawa cha kufanya kitu fulani, jambo la kwanza anakuwa na hamu kujua hicho kitu. Yaani kama ndani yake ameumbiwa kuimba, atakuwa na hamu ya kufuatilia mziki na kuimba. Kama amewekewa kupiga vyombo, vitu kama hivi, atakuwa na hamu ya kujifunza hivyo vitu ili kuvijua. Lakini cha zaidi nikisoma Biblia, neno la Bwana linasema mtakeni Bwana kwanza na nguvu zake. Alafu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Maana yake katika kuutafuta ufalme wa Mungu ndo kuna kila kitu. Kwa hiyo licha ya kwamba utajijua tayari unaweza kufanya kitu fulani, unaweza ukawa na kipaji cha kufanya kitu fulani, ili hicho kitu kikue na kimee, alafu kiwe kikubwa, kikae kwenye level za utukufu wa kimungu, maanake inakupasa kumtafuta Mungu kwanza na ufalme wake. Kumtafuta kwanza Bwana. Ukisha kaa vizuri na Mungu, Mungu sasa anakuzidishia yote katika kile ambacho unakuwa nacho. Sasa Mungu anakipa neema na nguvu zaidi ili watu wakione.
Amina. Sasa hapa hapo huyo kijana ambaye unamueleza hivyo mambo mazuri haya, yeye ni mwanafunzi, ufalme wa Mungu wa juu unapatikana wapi? Akiwa shuleni sasa, huo ufalme anaweza kaupata kwenye sekta gani? Au unaweza kumuelekeza aingie kwenye sekta gani ambayo itamuelekeza vizuri na kujua kipawa chake na vipaji vyake?
Okay. Yes. Watu walioko mashuleni kuna tutumie neno kama makundi, vikundi vile vya dini ambavyo watu huwaga wanakusanyika wanamtafuta Mungu, kwa mfano CASFETA, UKWATA, vitu kama hivyo. Watu wanakutana kumwabudu Mungu akiwa mashuleni. Ni vikundi ambavyo vinalea wanafunzi ambao wamempokea Kristo akiwa mashuleni. Kwa hiyo ninachoshauri, ufalme wa Mungu unapatikana humo. Kwa hiyo inabidi uwe muhudhuriaji vizuri, kama ni CASFETA hudhuria vizuri CASFETA ili umjue Mungu zaidi.
Alafu kama ni UKWATA pia hudhuria vizuri kule, ili ujue Mungu zaidi, akupatie neema ya kujua siri za ufalme wa Mungu. Ukishazijua siri za ufalme wa Mungu, mengine yote unazidishiwa, yanakuwa mepesi. Kama ni kuimba, mtu unaweza ukaimba sana, ndio umeokoka ukaimba, lakini bila kujua ufalme wa Mungu na kumjua Mungu vizuri, utaimba lakini nyimbo zako zitakuwa za kawaida.
Amina.
Utaimba watu wataona kawaida, unacheza show kawaida, vitu vya kawaida, lakini neema ya Mungu ikiwa juu yako, ukimtaka Mungu na Mungu akakaa na wewe kweli, ndio ile ukiimba nguvu ya Mungu unaiona inashuka mahali ambapo umefanya kitu, iwe kuimba au kupiga, vyovyote vile.
Amina. Amina. Lakini pia kijana wa mwanzoni kabisa alitueleza kwamba walikuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kanisa hili lina upendo. Na wewe unamwambia nini msikilizaji na mtazamaji kwamba aje katika kanisa hili la Malango ya Baraka Christian Center, kwamba ni kanisa lenye upendo na ni nzuri na Mungu anatenda mahali hapa. Kwa hiyo wewe ukiwa ni kiongozi kabisa wa vijana, unawaambiaje watu hawa waje kwenye kanisa hili, watazamie nini watakapokuja?
Mimi nawakaribisha watu wote mnaonitazama, ninawakaribisha hapa Malango ya Baraka Christian Center. Sisi hatuna shida, hatuna shida na dini ya mtu, hatuna shida na yeyote yule. Wewe ukija hapo umekuja kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, tunakukaribisha. Ukifika hapo upendo upo, utapokelewa vizuri, utaona ukarimu mzuri, lakini licha ya hayo yote utamuona Mungu vile vile akitenda kazi wazi wazi.
Amina. Kanisa liko sehemu gani? Mwelekeze.
Kanisa lipo Tungini, lipo Tungini, barabara kama unaenda kwa mwenyekiti Mapunda, kanisa liko hapo Chanika.
Chanika hapo.
Yes, ni karibu tu na Totopaki, sio mbali na Totopaki hapo.
Amina. Amina.
Yes.
Mungu akubariki, Mungu awabariki wote. Amina.
Amina.